Jambo lisilopingika ni kuwa kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi katika hii dunia anatamani afanikiwe katika maisha yake, lakini ulishawahi kujiuliza ni kwa nini binadamu wanaofanikiwa ni wachache kuliko wanaoshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao? Miongoni mwa mambo ambayo hupelekea baadhi ya wanadamu wafanikiwe kuliko wanadamu wengine na wanadamu wengine wajikute wakiishi maisha duni katika kipindi chote cha maisha yao ni matumizi ya muda. Muda ni kitu chenye thamani kubwa ambacho Mwenyezi Mungu alimzawadia mwanadamu. Kupitia muda, mwanadamu anaweza kupata chochote ambacho anakihitaji katika maisha yake. Inategemeana tu na ni kwa namna gani unavyoutumia muda wako. Katika video hii nitakwenda kukwambia matumizi yasiyokuwa sahihi ya muda ambayo huwapelekea watu wengi wajikute wakiwa masikini, na hata wewe kama utautumia muda katika namna hii hautaweza kufanikiwa katika maisha yako. Inawezekana na wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili. Kama ni hivyo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni matumizi mabaya ya muda ambayo ukiyaendekeza katika maisha yako hautaweza kufanikiwa katika kipindi chote cha maisha yako. Namba 1, kutokuwa na muda wa kufanya vitu vinavyokupeleka katika malengo uliyojiwekea. Asilimia kubwa ya wanadamu wanaishi wakiwa na malengo katika maisha yao, lakini wengi wao wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu huishia kuyatamka malengo yao kwa maneno na hawamaanishi kwa vitendo. Kumbuka, ili chochote kiweze kuwa katika maisha yako ni lazima ukipeleke katika vitendo. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni lazima aina ya maisha ambayo unaishi yahusiane na masuala ya kibiashara. Lakini utakapowauliza watu wengi unatamani kuwa nani siku moja, wapo watakaokuambia ninatamani kuwa mtu fulani siku moja. Lakini ukijaribu kuchunguza aina ya maisha wanayoishi, unagundua njia zao si njia sahihi ambazo walitakiwa kuzipita ili waweze kuyafikia malengo wanayoyatamani katika maisha yao. Ninakusihi, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuwa watu fulani katika siku za baadaye, hakikisha siku yako ya leo anza kuishi maisha ambayo yanakupeleka katika njia sahihi ambayo inakwenda kuyatimiza malengo yako. Malengo hayawezi kutimia kwa maneno, bali malengo hutimia kwa vitendo. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, usiwe bize kufanya vitu ambavyo viko nje ya malengo yako, bali tumia muda wako kufanya vitu ambavyo vipo ndani ya malengo yako. Kila hatua ambayo unaipiga kwenye maisha yako, hakikisha ni hatua ambayo inakupeleka katika kuyatimiza malengo yako, na zisiwe ni hatua ambazo zinakupeleka nje ya malengo yako, kwa sababu kama ukiwa hivyo hautaweza kufanikiwa katika maisha yako. Namba 2, kuutumia muda wako kufuatilia maisha ya watu wengine. Asilimia kubwa ya wanadamu wanashindwa kumakinika na mambo yao kwa sababu wanautumia muda wao mwingi kufuatilia maisha ya watu wengine. Hebu jiulize, utakapofuatilia maisha ya watu wengine ni faida gani ambayo utaipata katika maisha yako? Bila shaka hakuna faida yoyote ambayo utaipata katika maisha yako, bali utakuwa umeupoteza muda katika kufuatilia mambo ambayo hayana manufaa yoyote kwenye maisha yako. Na kama maisha yako yatatawaliwa na tabia ya kupoteza muda katika kufuatilia vitu visivyokuhusu, je, ni lini utafanikiwa? Bila shaka hautaweza kufanikiwa, kwani hayo ni matumizi mabaya ya muda wako.
Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ni vema ukautumia muda wako kumakinika na mambo yako. Fuatilia mambo yako, pambana na udhaifu wako, angalia ni njia gani ambazo unaweza ukazitumia kuyabadili maisha yako, kwani yeyote ambaye huwa anaopoteza muda kufuatilia maisha ya binadamu wengine hawezi kufanikiwa na bila shaka atakufa akiwa fukara. Ni vema ukabadilika baada ya kutazama video hii. Namba 3, kuutumia muda wako kwa ajili ya kuwaridhisha wanadamu wengine. Miongoni mwa mambo ambayo hautakiwi kuyafanya katika maisha yako ni kutumia muda wako kufanya vitu mbalimbali ambavyo unavifanya kwa ajili ya kuwafurahisha na kuwaridhisha watu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Mwanadamu ana hulka ya kutoridhika. Hata ukifanya nini bado atakusema kwa mabaya. Inawezekana kila unachokifanya katika maisha yako unatamani watu wengine wakuone wewe ni mwanadamu mwema, wewe mwanadamu mzuri. Lakini kumbuka, hata mitume na manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu katika hii dunia bado walisemwa vibaya pamoja na mazuri mengi waliokuwa nayo. Wewe mwenzangu na mimi ni nani mpaka watu wakuone mzuri? Chochote ambacho unakifanya katika maisha yako, kifanye kwa ajili yako, kifanye kwa ajili ya kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Kamwe hauwezi kuwaridhisha wanadamu kwa sababu wanadamu wana tabia ya kutoridhika. Asilimia kubwa ya wanadamu waliotumia muda wao wa maisha kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine walikufa wakiwa maskini. Kama wewe hautaki hayo yaweze kutokea katika maisha yako, jitathmini. Wewe ni nani? Upo duniani kwa sababu ipi? Je, maisha ambayo unayaishi ni maisha ambayo ulitakiwa kuyaishi? Na kama si hivyo, unadhani ni kwa sababu gani unaishi maisha hayo ambayo haukutakiwa kuyaishi? Utakapoweza kujiuliza maswali hayo na kuyapata majibu yake kwa ufasaha, amini usiamini, utaweza kugundua maisha mengi ambayo ulikuwa ukiishi, ulikuwa unafanya jitihada za kuwaridhisha watu wengine na si kuiridhisha nafsi yako. Namba 4, unatumia muda wako kutafuta nafasi ya kulipiza visasi kwa wabaya wako. Katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya watu waliowahi kututenda vibaya, lakini hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu kama tutaanza kutafuta nafasi ya kulipiza visasi, kwa sababu hayo ni matumizi mabaya ya muda. Mwanadamu yeyote ambaye anaishi na vinyongo katika moyo wake, alafu akawa anaishi maisha ya kutafuta nafasi ya kulipiza kisasi, amini usiamini, hawezi kufanikiwa katika maisha yake, kwa sababu atakuwa anaupoteza muda wake kufanya kitu ambacho hakiwezi kubadilisha matokeo ya kile ambacho kilishatokea. Kama kuna mtu alikutenda vibaya, hata ukilipiza kisasi, kisasi hakiwezi kubadilisha matokeo ya kile ambacho alikufanyia. Kisasi kizuri ni kukaa kimya, kusamehe na kuendelea kutimiza malengo yako. Hiyo itakuwa ni njia bora ambayo itakupeleka kwenye mafanikio ya kweli. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Katika maisha yako hauwezi kukutana na binadamu wema siku zote. Kuna wakati utakutana na binadamu wabaya watakaokuumiza na kuujeruhi moyo wako, lakini namna mojawapo ya kujitofautisha wewe na wao ni kutokulipiza kisasi, kwani mtu akikufanyia ubaya na wewe ukamlipa ubaya, wewe na yeye mtakuwa wabaya, hamtakuwa na utofauti wowote. Lakini pia utakuwa umepoteza muda wako ambao ungeweza kuutumia katika kutimiza malengo yako, na ninaweza kusema hayo ni matumizi mabaya ya muda. Namba 5, kuutumia muda wako katika kufanya vitu visivyokuwa na msingi katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, chochote ambacho unakifanya hakikisha kina manufaa na faida kwenye maisha yako, kwani muda ni mali, na ndiyo maana binadamu wengi wanaothamini muda hujaribu kuufananisha muda na pesa. Kama wewe hauwezi kuuthamini muda, muda hauwezi kukulipa. Siku zote utabaki kuwa mwanadamu maskini. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, hakikisha unautumia muda katika kufanya vitu vyenye manufaa ya kweli kwenye maisha yako. Kabla ya kufanya chochote kwenye maisha yako, jiulize swali hili: je, hiki kitu ambacho nakwenda kukifanya kina faida gani kwenye maisha yangu?
Kama kina faida kifanye, lakini endapo utabaini kitu ambacho unahitaji kukifanya hakina faida yoyote, ni vema usikifanye, achana nacho, kwa sababu hiyo ni maana halisi ya kupoteza muda. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Niwatakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo.